Na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu hapa kwa Mange Kimambi zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mange Kimambi bwana kuja na kuanika ukweli kwamba kwa sasa hivi, kwa taarifa ambazo yeye amezipata kutoka kwa vyanzo vinavyoaminika, ni kwamba Harmonize pamoja na Kajala wamesharudiana. Harmonize pamoja na Kajala wamesharudiana na wananyanduana kama kawaida, kuzagamuana kama kawaida, lakini Kajala anaona aibu kurudi in public kwa sababu watu watamcheka, watu watamzomea, watu watamsema sana, au sio? Kwa sasa alichokifanya ni kwamba wametengeneza hii plan ili kuaminisha watu kwamba Harmonize alilia sana mpaka Kajala kufanyaje? Kuweza kurudi. Unaona, amelia sana mpaka Kajala kuweza kurudi. Kwa hiyo ndo hivyo ambavyo Mange Kimambi kaweza kuongea. Sasa comment za watu ni nyingi. Huyu anasema kwamba mpaka sasa sielewi kwa nini watu wanamhukumu Kajala kurudi kwa Harmonize. For instance, umeolewa na mumeo akamtongoza mwanao wa miaka 19 ambaye hakumzaa, utaomba talaka? Ni kichekesho sana, maana wengi mnajifanya eti mngeomba talaka, lakini deep down unajua ungevumilia. Mwanaume anaweza akamlea mtoto wako tangu mdogo asimfanye chochote, akasubiri mpaka afike chuo huko ndo amtongoze. Hivi utamlaumu? Si unamshukuru kabisa, maana kuna mibabe inabaka mpaka watoto wao wenyewe wa kuwazaa katika umri mdogo kabisa. As much as I hate to admit this, but wanaume wameumbiwa tamaa, my friend. Kama unaishi na mwanaume na anamlea mtoto wako ambaye si wa kumzaa, basi jiandae kwa hili, sio kwa ubaya, lakini ndo tamaa za wanaume, na sio kama nawatetea, hiyo ndo nature yao na wao wameumbwa hivyo. Kwa Harmonize labda inaonekana tofauti kwa sababu yeye ni star, lakini huku kwetu mitaani hayo mambo yapo sana tu, na sio kila mtoto anamwambia mzazi. Mtu anatongozwa ukiwa mtu mzima unaishia kukataa tu na humwambii chochote mzazi wako, na heshima kwa mzee inaendelea. Mnapenda sana kujifanya kama mnaishi kwenye sayari ambayo watu hawakoseagi ebo. Harmonize kagundua kosa lake, kaomba msamaha, apewe second chance, na yeye ni binadamu. Wengine msingeombwa hata msamaha na bado msingetoka kwenye hayo mahusiano. Mnajiongelesha tu kama vile hamjui nguvu ya mapenzi. Mtupishage bwana. Huyu akaja akasema hapana, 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 tumetofautiana my dear. Mimi nitamwacha isee amtongoze mwanangu, haijalishi kamlea toka lini. So alimkuza ili aje amle. Tafuta pesa, punguza njaa, muwezage kujisimamia. Eti wameumbwa na tamaa. Ni njaa na umaskini ndo zinawafanya mvumilie. Kwa sababu kwamba huyu mwingine akaja akasema, mwingine akaja akasemaje huyu? Anasemaje huyu? Akasema kwamba sio njaa wala umaskini. Anasema kwamba it's so called love, ni pamoja na kuvumiliana. Unaacha, utaacha wangapi? Ni kama kukwepa mvua inaonyesha duniani kote. Na yes, wameumbiwa kutamani na nobody can change that. Utachagua wewe moja, aidha ukishazaa kabla ya ndoa basi uwe single maisha yako yote, ama uolewe ujiandae kisaikolojia na majaribu kama hayo. The choice is yours madam. Kasa kwamba jamani, nimependa hii kapo mpaka nachanganyikiwa, naomba tu iwe kweli wamerudiana. Jamani, huyu mnasemaje kuhusiana na ujumbe ambao ameweza kuandika kwamba wanawake ambao wameolewa na wanaume ambao hakuzaa mtoto naye, lakini yule mwanamke ana mtoto, basi wajiandae kisaikolojia. Ni kweli wanaume wote, kuna baadhi hawako hivyo, kuna baadhi hawako hivyo, lakini sema huyu hapa kitu ambacho amekisema labda ni wajiandae kisaikolojia kwamba ikija kutokea kama hilo, basi uwe tayari umeshajiandaa, usije ukafa kwa pressure, au sio? Huyo mwingine akaja akasema kwamba mistake zipo na zinafanyika, mambo mengi ya aibu yanafanyika katika jamii yetu na hayapewi kipaumbele, ila kwa kuwa alifanya mistake ni Harmonize, basi mnastahili kumsamehe, kwamba mnahisi astahili kusamehewa. Acheni ugaidi.
Anasema kwamba kikubwa kajua kosa lake na ameomba radhi hadharani, sio shida. So shida kwani iko wapi? I enjoy bwana. Kwa sababu kwamba nimeamini wanawake wenye makalio makubwa hawana akili, kuzalilishwa kote kule hadi kupelekana mahakamani, kutaka kutoka na wewe pamoja na mtoto wako, what a shame. Lakini bado huyu mwanamke hana washauri wa kutembea, hana washauri kabisa, ameamua kurudi kwa HARMONIZE. Mtu ambaye kidogo atembee na mtoto wake, why asitafute mzee mwenzie akamstiri au ndo kukosa soko? Kwa sababu kwamba acha unafiki wewe, pumbavu tu. Unaona ni sawa, hata huyu Kajala sio mama bora kabisa kwa kweli. Wanaume kwamba mwanaume amuonyeshe mwanao dudu lake ambalo kila siku eti aibu. Haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba HARMONIZE alikosea, hizo ni tamaa za kila mwanaume. Hebu asamehewe jamani. Pia walikuwa wanaendana sana bwana kiukweli. Mimi nitafurahi sana leo HARMONIZE akionekana. Mimi nitafurahi leo HARMONIZE anaonekana wa ajabu, wale wanaolala watoto wa damu wao je? Asa HARMONIZE alikosea, hizo ni tamaa za kila mwanaume, hebu asamehewe tu. Mimi walikuwa wanaendana sana bwana. Mimi leo pia nitafurahi, nadhani alikuwa anamaanisha kama wakirudiana. HARMONIZE anaonekana ni mwanaume wa ajabu. Je, wale waliolala na watoto wao wa damu kabisa? Na huyu mwingine akaja akasema kwamba tafuta pesa mtoto wa kiume utakula ukipendacho kila muda. Kwa sababu kwamba aibu hii jamani, Kajala kakosa utu na hisi anajali maslahi na umaarufu. Kama alijua hawezi kuachana na Konde Boy, ile issue angekausha tu. Sisi hadi sasa hadi polisi, jamii nzima inajua tena anarudi tena kule kule alipotoka. Hapana, aisee. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba tuishajua hilo. Anasema tuishajua hilo toka kitambo tu kwamba hawa watu wamerudiana tena. Uliambiwa na nani wewe? Kwa sababu kwamba kama wanapendana wacha warudiane. Mwingine anasema kwamba Mange Kimambi, chuki yako ni kwa wenye mafanikio kama Zari na Mondi, ila hawa wa kawaida wala huna noma nao, hata atoe boko gani utafagilia tu. Wacha uchawi, wacha uchawi wewe mwanamke. Kwamba Mange Kimambi chuki zake ni kwa watu waliofanikiwa kama Diamond na Zari, lakini kwa wale ambao hawajafanikiwa kama Kajala na HARMONIZE, ye fresh tu kwenye kila kitu ambacho unakisema. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.